Nje ya jumba la Jogoo katika afisi za Wizara ya Elimu, wanafunzi wa chuo kikuu cha TUK wameandamana na wanafunzi kutoka vyuo vikuu vingine wakitaka chuo cha TUK kifunguliwe kwa kuwa masomo yao yamecheleweshwa kwa miezi 6 sasa. Kisa wahadhiri wamekuwa wakigoma kwa kutolipwa na makato yao kutowasilishwa benki. Mbali na kubeba mabango, walipiga kelele, walitingisha lango, walikaa na walicheza michezo tofauti. Maafisa walipochoshwa na waliokuwa wakitazama walifyatua vitoa machozi. Ikawa mguu ni ponye kwa kila mwanafunzi. Makutano yakiwa ni walikotoka chuo kikuu cha TUK. Licha ya hayo, wanafunzi wataandamana tena Alhamisi huku wakiwashutumu maafisa wa polisi kwa kutumia vitoa machozi.
Next Thursday, we are going to have a mother of demonstration here at the CBD.
Started our semester last year in September. Up to now, semester is still going on. We've not sat for our exams, and we are demanding that school be reopened.
Hasten the process so that our comrades can go back to class. We have had a lot of negotiations, and we are not going to have more negotiations past this.
Haya yanajiri wakati Wizara ya Elimu na chuo kikuu cha TUK kimeunda kamati inayoangazia masuala yao, ila matatizo yaliyowakumba ni chungu nzima na haijulikani ni lini watamaliza madeni.
We cannot pay net salaries to staff. I want to be clear. For example, our salary for January gross is 256 million. The net is 150 million. We get a capitation of 63.3 million.
Harriet Chimea, K24.